Subscribe Miujiza TV.
Wakati mwingine kwenye maisha lazima kuwa makini, kwa maana shetani naye pia anaweza kujifanya ni malaika. Mimi naitwa Biva Phrase Kirumba, ndio kodi ya ushindi, na hii ni Muujiza TV. Kama ambavyo nimekuambia, itakuwa live na mwanetu kutokea pande za nyanda za kusini Songwe, anaitwa Official Pax all the way kwa njia ya simu. Official Pax, inakuwaje mzee wangu?
Ah, safi kama kawa blaza.
Sana shwari.
Shwari kabisa, sijui hapo.
Salama kabisa. Pande za nyanda za juu kusini, mzee wangu, ni vitu gani ambavyo mnatunyima huko?
Ah, huku tunawanyima baridi, tuna mvua sasa hivi tumechanganya.
Okay.
Ndio.
Moment ni nyingi sana, na miongoni mwa project ambazo zinafanyika vizuri sasa hivi ni kuhusiana na True Love. Humo ndani kahusika mtu mzima D7, lakini pia natamani tuanzie hapo. Idea ya True Love ilikuwaje mzee wangu?
Ah, idea ya True Love hii inazungumzia kama ni historia fupi ya mtu aliyeumizwa na mapenzi na sasa hivi amepata penzi jipya, kwa anataka kuelezea historia fupi ya kuumizwa. Pia anatuma salamu kwa yule ex aliyemuumiza kwamba sasa hivi yuko kwenye True Love, yuko katika huba zito la mapenzi.
Mzee, ni historia yako imekukuta hiyo?
Ah, hii ni true story, lakini ishanikuta huko nyuma pia nikarelate katika matukio ya mtaani, watu wanapitia kuumizwa, then unapata mpenzi mpya na tibu lile jeraha, inakuwa kama umetupa jiwe umeokota almasi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama vile una dedicate kwa mtu ambaye alikuumiza.
Ah, ndio. Pia niliyeimba naye mwanangu D7 naye ni kama dedication.
Okay.
Yeah, ni true story.
Mlikuwa mmepoa maskani, ukaona umshirikishe mwanetu D7 mfanye kitu studio kwa ajili ya kufanya revenge kwenye mahusiano yenu?
Hapana, hii ilikuwa ni idea yangu nilikuwa nayo tu, ila kuna wakati nimekutana na D7 wakati tunashirikishana katika baadhi ya project, tulikuwa na project nyingi, lakini nilivyomsikilizisha hii project yangu nilikuwa nimetunga verse moja na chorus, akasema anaomba tuanze na hii kwa sababu aliona kama hii alikuwa na idea naye anatamani kuja kufanya kitu kama hicho, kwa hiyo tukasema tuanze na hiyo, ila tulirelate na matukio mtaani ili tuweze kufikisha ujumbe kwa watu wengine. Kuna vitu tuliongeza.
Mapokeo ya True Love mtaani yakoje?
Mapokeo yake kwa sasa hivi naweza nikasema ni mazuri, na nashukuru sana kwa mwitikio wa watu, wameweza kuipokea vizuri, watu wanaiomba linki, wanashare, pia watu wanaiimba ile chorus, naona kama watu wanaimba, anapishana na watu, hata hapa watu wa mtaani kwangu muda mwingi wanakuwa wanaimba imba sana, kwa hiyo inanipa moyo.
Changamoto ni ipi ambayo inapata wasanii wa underground ambao mnajitafuta hasa kwa kweli ambayo kwa nyanda za juu kusini, mzee wangu?
Changamoto tunazozipata ni mwitikio wa watu na kutupokea, kwa sababu ukiwa underground au ukiwa upcoming, yani unaonekana kama vile unapoteza muda, yani watu hawakuzingatii. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Watu huwa wanaanza kusapoti baada ya kuona umeanza kufanikiwa, ila kabla hujafanikiwa watu wanakuwa hawaonyeshi support. Hiyo ni changamoto.
Tunapeleka rai gani kwa wananchi ama kwa wadau ambao wanasupport muziki?
Mi napenda kuwaomba kwamba mtaani kuna vipaji vingi sana ambavyo havijainuliwa na kuwainua ni wao. Kwa hiyo naomba watusapoti sana, na bila sapoti yao hatuwezi kufika pale juu. Kwa hiyo naomba watusapoti ili na sisi tuweze kufika level fulani.
Na mwaka 26 tumeanza kwa kishindo, na tutegemee kwamba baada ya True Love kuna mawe mengine ambayo yako njiani yanakuja, au tunapumzisha kwanza alafu mambo mengine baadaye?
Project zipo, itakuwa ni back to back. Tunaanza na True Love, kuna project zitakuja nyingi, na wategemee mziki wa aina tofauti tofauti tofauti. Kutakuwa kuna singeli, kuna mapiano, hivyo wategemee back to back.
Collab na nani tutegemee tena mzee?
Kolabo ambayo itafuata kwa sasa hivi siwezi kuweka wazi, ila project inayofuata nahisi itakuwa single, itakuwa mwenyewe.
Okay.
Ndio.
Mimi sikuchoshe, hii ni Social Click ya Miujiza TV. Kawaida tunakuwa na maswali machache sana, alafu baadaye wasikilizaji wetu na wadau watatuambia bwana, ndugu yetu Official Pax hapo ameua au amefanya nini. Sasa kwa kumalizia, mzee wangu, kupitia mitandao ya kijamii official platforms wanakupataje? Lakini pia uko wapi, mawasiliano, lakini pia tuambie kama una management ama bado una management, unatamani watu wa kusupport kwa namna gani?
Ndio, nashukuru sana. Mimi kwa majina kama ulivyosema naitwa Official Pax. Napatikana katika mitandao ya kijamii Instagram @officialpax10.
Au Official Pax 10. TikTok pia napatikana at Official Pax 255. Facebook pia napatikana at Official Pax, pamoja na YouTube napatikana at Official Pax. Pia WhatsApp namba ninayotumia, natumia namba 0624642236. Pia kwa sasa hivi bado sina management, nilikuwa naomba kama kuna mtu anaweza kujitokeza aweze kunishika mkono, aweze kuninunua, niweze kufika pale level fulani. Nilikuwa naomba sana support kwa wadau. Pia nilikuwa naomba support yenu sana wadau, kwa sababu muweze kusikiliza nyimbo yangu, kuifuata kule YouTube, kusubscribe, kucomment, pia kutoa maoni, wapi tunafeli, wapi tuongeze, itapendeza zaidi. Nilikuwa naomba sana support yenu.
Mwanangu umetisha sana, endelea kuwa karibu na Miujiza TV, lakini pia tunakwambia sako kwa bako utasupport kazi zako popote pale utakapojifikia. Wewe tugusie hapa ni nyumbani, sisi na wewe ni watu wa moja sana, Official Pax.
Ndio, pia napenda kutoa shukrani zangu sana kwa Miujiza TV pamoja na Blaza hapo Babu. Shukrani sana kwa kuweza kusupport kazi yangu. Big up sana.
Bana, tumebantuka na mwanetu Official Pax kutokea pande za nyanda za juu kusini. Mimi naitwa Biva Phrase Kiroma, ndio kodi ya ushindi. Asante kwa timu nzima ya Miujiza TV. Hadi wakati mwingine, endelea kusikiliza na kutazama fungate la Social Click ya Miujiza TV. Ciao.
Subscribe.